Kwa siku ya pili mtawalia, masomo katika vyuo vikuu vya umma yametatizika kufuatia mgomo wa wahadhiri walio chini ya chama cha UASU unaoendelea. Viongozi wa chama cha UASU wakisalia kidete kwamba hawatarejea kazini hadi pale serikali itakapotimiza makubaliano yao. Haya ni licha ya mahakama kutaja mgomo huu kuwa haramu. Viongozi hao wanashikilia kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu inapaswa kutekeleza nyongeza ya mishahara asilimia 7 na 10 kama walivyoafikiana.
We can only hope that this meeting will actually break the impasse. We are ready and willing, but we must reiterate one thing. When we agree on something, it simply has to be implemented. And the implementation is simple. What was agreed on is simple. The upper echelons are supposed to receive 7%, the lower echelons are supposed to receive 10%, with a consequent 4% yearly increment. It is as simple as that.
Hata hivyo, alipofika mbele ya Seneti, Waziri wa Elimu Julius Migos amesema kwamba kuna mgawanyiko kuhusu nyongeza ya mishahara ya wahadhiri iliyoafikianwa.
Parameters that have been provided for in the circular, which is the guiding light, and this circular has been sent to all the universities, and each and every vice chancellor circulated it to their members. And that is what we are following. We are not creating anything new.
Mkutano, unions na stakeholders wote wameitwa mkutano leo saa 9, union itakuwa pale, na tunaenda huko tukiwa na tumaini kwamba huu mzozo utatatuliwa.
Haya yakijiri, wahadhiri kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Turkana wamejitokeza na kujiunga na wenzao kutoka vyuo vingine kwa kuandaa maandamano ya amani, wakitoa wito kwa wanafunzi kutojitokeza kwa masomo hadi pale itakapobainika kuwa mgomo huo umekamilika.
Tunawapenda wanafunzi wetu, kwa hivyo tunawaambia wanafunzi wetu, pindi serikali itakapotekeleza matakwa yetu, tutarejea darasani na tutafundisha kwa ujino na ukucha.
The government is a government for the people, for the worker, by the worker, for the worker. But now you are letting us down.
Maafisa wa chama cha UASU wanatarajiwa kukutana na Wizara ya Elimu ili kutatua masuala ibuka ambayo yamewafanya wahadhiri hawa kurejea katika mgomo mwezi mmoja tu baada ya kurejea kazini. Mary Kyallo, Undugu TV.